Feel and what we are going through.
Baadhi ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yamezindua mpango maalum wa kimkakati kwenye ripoti ya mwaka 2024, huku ikibainika kwamba Kenya imepiga hatua kubwa katika kuafikia baadhi ya malengo maendelevu maarufu kama SDGs. Ripoti hiyo, ambayo inaonyesha kujitolea kwa Kenya katika kuafikia malengo hayo, inatoa taswira kamili ya hatua zilizopigwa tangu tathmini iliyofanyika mwaka 2020. Aidha, ripoti hiyo pia inamulika mafanikio na changamoto ambazo washikadau wanapitia kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita.
It is indeed a great milestone and a demonstration of commitment of the civil society organizations in complementing government efforts in the implementation of the SDGs in the country.
So matters to do with SDGs cuts across, and it also feeds into the bigger agenda of the president, that is the better agenda and the Vision 2030, which looks into creating green jobs, renewable jobs, also cutting on carbon emissions. And we look at SDGs, once they're implemented fully, they will have a huge ripple effect in terms of creating more job opportunities and making our environment more conducive and cutting our carbon emissions.
We'll be looking forward at participating at the reporting level, and after the reporting level at New York, we'll table a report. We hope to highlight the gaps and the recommendations and pick up the conversation with the relevant committees as well as our champions who are also sector-based.
Maandamano ya vijana wa kizazi kipya cha